Naam, karibu tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Storyzone. Hii ni Giza la Mahaba sehemu ya 8. Uko nami msimulizi wako, naitwa Shamim Mohamed. Karibu sana. Nilishtuka na kuhema kwa hofu kubwa. Macho ya kimahaba yalimjaa mzee Jacob. Nilitaka kuteremka na kukimbia, lakini alinizidi nguvu. Nililia sana huku naye akizidi kunifanyia ukatili mkubwa. Hakika siwezi sahau kamwe. Aliniumiza mno kwa sababu hakikuwa kitendo nilichoridhia kabisa. Baada ya kumaliza alinichukua na kunibembeleza sana. Hakika nilikuwa na hasira ambazo sikutamani kuona sura ya mzee huyu maishani. Nilitamani nimuondoe duniani. Angel, wewe ni zaidi ya mwanamke katika dunia yangu. Amka ukaoge, aliongea huku akihema kama mbwa aliyokuwa akifukuzwa muda mrefu. Nilienda kuoga na niliporejea kitandani nililala usingizi wa pono. Kuanzia siku ile na kuendelea, niliendelea kuishi na mwanaume huyu katili alionadi kunipenda siku zote za maisha yake. Katika hali ya kushangaza, ndani ya wiki 2 nilijihisi nina ujauzito. Nilimweleza mzee Jacob, naye akafurahi sana na kunikabidhi maboksi matatu yenye noti za US dollar. Nilishangaa kwa kile kilichotokea. Hakika maisha yangu yalizidi kujaa mitihani nisiyoiweza. Sikujua nini hatima ya mimba hii. Sikutamani kuzaa na babu licha ya utajiri aliyokuwa nao. Mawazo ya kutoa mimba yangu kabla haijawa kubwa yalinitawala. Zoezi lilishindikana na mimba ilifika hadi miezi 6. Siku moja babu aliamua kunitoa nje nikapunge upepo wa baharini. Sikutamani kuamini kile nilichokiona machoni pangu. Samson alikuwa akitembea na mwanamke mrembo sana wakiwa wameshikana mkono, na upande wa kulia alikuwa akamshika mwanangu mpendwa Glory. Samson, nilimuita kwa nguvu na kushindwa kujizuia hisia zangu. Machozi yalianza kunitoka, nikamtizama Glory wangu. Iliniuma sana. Amekuwa bila mapenzi ya mama mzazi. Niliumia mno. Samson naye alishangazwa sana nami, hakuamini kuniona. Aliuliza kwa mshangao mkubwa, Angel, uko hai? Nililia huku nikimuuliza Samson, umeoa? Alinijibu ndio. Nimeoa Angel, sikujua kama upo hai. Alinifata akiniangalia macho ya huruma. Alishtushwa kuniona mjamzito. Kweli sikujua hatma ya maisha yangu. Nilikuwa na kila sababu ya kuangua kilio. Mzee Jacob aliharibu ndoto zangu zote za kuolewa na Samson. Samson aliuliza akitahamaki, "Yaani kweli Angel, ulinikimbia na kuamua kuja kubeba mimba? Kitu gani nilikukosea?" Aliongea huku akitoa machozi. Mara mzee Jacob alipoona Samson ananisogelea kwa ukaribu sana, ndipo alipoamua kutoa bastola yake na kumuonyeshea Samson. Nilibakia natetemeka, sijui nini cha kufanya. Mzee Jacob alionyeshwa ni mwenye hasira sana na muda wowote angefyatua bastora kummaliza Samson. Ndipo nilipoamua kuingilia kati na kumtetea Samson wangu. Naomba uniue mimi, usijaribu kumuua mwanaume wa ndoto zangu, niliongea nikitokwa na machozi bila kujali kuwa Samson alikuwa tayari kashaoa mwanamke mwingine. Jacob alinichukua kwa nguvu na kunipeleka kwenye gari na kuondoka eneo lile. Nilimwacha Samson kwenye taharuki isiyo na kifani. Maisha ya kuchungwa yaliendelea. Nilivumilia sana na nikaanza kumuonesha mapenzi mzee huyu Jacob. Nilimnyenyekea sana kuhofia maisha yangu.
Swala la kumwogesha bafuni ilikuwa kazi yangu. Jacob alipenda sana kuchua mwili wake, hivyo nilimfanyia kwa siku mara 7 hata 8. Shughuli hiyo aliipenda sana na alianza kuamini kuwa nampenda kwa dhati, na ndipo akaanza kunipa siri za utajiri wake. Mzee Jacob aliweza kunieleza ukweli wote na kuwa zamani alikuwa akifanya kazi ya meli, na siku moja walikuwa wakisafirisha pesa za misaada bara la Afrika, hasa nchi masikini, kwa ajili ya waathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Na ndipo maharamia wa Kisomali waliteka meli yao, na mtu pekee aliyenusurika kifo ni yeye Jacob. Baada ya meli kutekwa, maharamia wote walibeba mabilioni ya dola bila kujua kuwa chini ya meli ile kulikuwa na maboksi mengine ya fedha. Nikiwa nimelala sehemu ya chini ya meli ambayo ilikuwa hatari sana, niligundua kuwa maharamia wale wameondoka, alisema mzee Jacob. Nilitoka haraka na kuanza kuchukua maboksi yaliyoko chini, nikiwasiliana na rafiki yangu aliyefanya kazi za boti kuja kunichukua. Taarifa nzima kuwa meli imetekwa zilienea kote ulimwenguni. Tulifanikiwa kutoka na boksi zaidi ya 50. Niliweza kumuua mwenzangu alionisaidia na kumuua kila ndugu ambaye alionyesha kutaka kunikamatisha kwa mapolisi. Nilitafutwa sana na mapolisi, lakini niliwazidi ujanja kwa kuwa nilikuwa na pesa nyingi mno, aliongeza Jacob. Alinitoa kitandani na kunipeleka chumba ambacho alikuwa akihifadhia pesa zake zote na kunionyesha funguo. Pesa zile zilikuwa nyingi mno, ndipo mawazo yaliponianza. Endapo zitakuwa mali yangu, ningekula na wajukuu, vitukuu na virembwe wangu wote. Na ndipo nilipoanza njama za kumteketeza mzee Jacob. Usiku kucha kichwa changu kiliwaza pesa na utajiri wa mzee Jacob. Niliwaza nitumie njia gani ili niweze kuondoka na pesa zake zote. Kesho yake nikaamua nimdanganye mzee Jacob kuwa anaumwa sana na nahisi kukaribia kujifungua. Ndipo mzee Jacob akanipeleka hospitali. Wakati nimepelekwa wodini kupumzishwa, nilijifanya nimezidiwa sana, kitendo cha daktari kuamuru watu wote kutoka nje. Na ndipo nilipoamua kumweleza daktari ukweli wote kuwa nimetekwa na nataka msaada wa kuondoka eneo lile. Siwezi kuondoka peke yangu, nahitaji msaada wa mtu aitwaye Samson. Nilimpatia daktari yule maelezo yote jinsi ya kumpata mtu huyo, na kweli daktari aliridhia kunisaidia, huku akirefusha siku za kuondoka wodini na kumdanganya Jacob kuwa bado naumwa sana. Siku mbili baadaye taarifa zilimfikia Samson, naye hakusita kunisaidia. Alimtuma mdada mmoja hospitali kuniletea unga. Nilioji, huu unga ni wa nini? Yule dada akaniambia kuwa utanisaidia kwenye mbinu zangu zote za kutoroka. Nilitoka hospitali na kwenda nyumbani. Pia nikamdanganya Jacob pamoja na walinzi wake kuwa kesho ni siku yangu ya kuzaliwa. Mzee Jacob alifurahi sana na kuahidi atanifanyia starehe isiyo na kifani, sherehe ambayo sijawahi kufanyiwa. Kesho yake ya sherehe ilianza na nilifanikiwa kuweka ule unga niliopewa kwenye vinywaji vyao bila mtu yoyote kugundua. Ndani ya dakika chache watu wote walijikuta wakiokota glasi zenye sumu na kuanza kunywa vinywaji. Hakika nilijihisi mshindi tayari. Mtu pekee aliyekuwa hajanywa mvinyo ule ni mpishi. Ajabu, ndani ya dakika 15 watu wote walilegea na kudondoka chini. Yule dada mpishi aliogopa sana na kuuliza, hawa watu mbona wanadondoka? Nilimjibu sijui, huku nikimuomba aje anisaidie kufungua mlango wa chumba cha hazina zote. Wakati huo niliwasiliana na vijana watatu wa Samson alionipatia, na walifika bila kuchelewa.
Bila kupoteza muda, tulianza kutoa maboksi ya pesa. Hakuna aliyojua ndani ya maboksi yale kulikuwa na kitu gani. Wote niliwaeleza kuwa ni vitabu vya kampuni vya mume wangu. Sio tu vitabu, bali pia ni nyaraka za siri za kumiliki kampuni ya hiki kibabu kizee kinachovaa msichana asiyeendana na umri wake. Niliongea huku nikiwatizama watu wote waliolala mfano wa kuku mdondo, na ndipo niliposogea karibu kugundua kuwa watu wote walikuwa wakisherehekea birthday yangu walikuwa wameshafariki dunia, ikiwemo mzee Jacob. Unahisi nini kitatokea? Usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya mkasa huu. Ulikuwa nami msimulizi wako, naitwa Shamim Mohamed. Kwa heri.